Chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba changamoto zenu zote zinafanya nini? Zinaisha, zinayeyuka. Sasa yeye ameleta sola, lakini Mama Samia naye ameleta nini? Nguzo kupitia Mheshimiwa mbunge. Tupige makofi mengi ya kutosha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa na kutufikisha sisi sote hapa. Lakini pili, nawashukuru sana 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 ambao wamefanikisha tukio letu hili. Dada yangu Frida na ndugu zetu MySol, tuwapigie tena makofi mengi ya kutosha.
Mkuu huyo wa wilaya Korogwe amezungumza hayo kwenye kata ya Mswaha wakati akipokea mtambo wa sola kwa ajili ya zahanati kutoka kampuni ya MySolar kwa niaba ya balozi wa kampuni hiyo msanii Frida Amani. Aidha, kwa upande wa miradi mingine ambayo inatekelezwa kwenye kata hiyo, mkuu huyo wa wilaya hakusita kumpongeza mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya wananchi hao, huku akiwaambia kuwa serikali yao itaendelea kuwajali na kuwathamini kwa kuwaletea maendeleo.
Shilingi ngapi? Bilioni hizi? Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Na niwahakikishie, chini ya serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, Waswahili tunasema lile ni trailer, picha lenyewe linakuja. Mheshimiwa Diwani, lile ambalo limelisemea kuhusiana na barabara, meneja TARURA ametuhakikishia baada ya lile daraja kukamilika wataanza kuchonga barabara kuelekea huku kwa kilomita 15 kwa kuanzia. Kwa hiyo serikali yenu haijalala, iko kazini. Na mimi niendelee kuhakikishia, Mheshimiwa Mbunge amenituma hapa kama serikali kuwahakikishia serikali hii itaendelea kutatua changamoto moja mpaka nyingine.
Naye msanii Frida Amani ambaye ndiye balozi wa kampuni hiyo ambaye amefanikisha kuleta mtambo wa sola amesema,
Tukitazama hapa naona watoto ni wengi sana, ni kitu ambacho kinanifanya niamini kesho yetu itakuwa nzuri zaidi, lakini ili watoto wetu wafikie malengo yao inabidi mwanzoni kabisa tuwajenge. Na ndo maana nikasema siku zote mimi nitapambania sana kuwa sauti kwa ajili ya watoto wanaokuja, kwa ajili ya baadaye, na naamini sehemu kubwa ambapo panasababisha mtoto yoyote yule anayezaliwa kufika popote inaanzia hospitali, ikimaliza hospitali inakuja mtaani, wazazi ambao mnakuwepo naye, lakini inaenda shuleni. Na kutokana na hilo nikasema kwa sababu tunahitaji kuwa sauti ambazo zinaweza kuwa msaada kwa namna nyingi, tukasema tuanze na zahanati hii hapa. Lakini kabla ya yote, naomba tumpigie makofi dadangu Jokate. Dadangu amekuwa ni mtu ambaye mimi peke yake anani-inspire kwa mambo mengi ambayo anayafanya. Ni mtu ambaye tunamtazamia. Mimi nina wimbo unaitwa Madam President, na ule wimbo nilikuwa nasifia wanawake wote. Wanawake wote! Nilikuwa namaanisha tuendelee kujituma kwa ajili ya kesho yetu, na dada yetu ni mmoja wa watu ambao wanajituma sana kwa ajili ya kesho yetu. So makofi tena kwake. Yes, sasa kwa pamoja nikiungana na ndugu zangu MySol, tukasema ni wakati mzuri sasa tufanye hapa kwa kuna mwangaza, tuongeze mwanga. Jamani, si mko tayari kwa ajili ya mwangaza?
Naye msimamizi wa biashara wa kampuni hiyo kwa wilaya ya Korogwe, Eva Gray Menansi, amesema.
Kwa majina naitwa Eva Gray Menansi, ni msimamizi wa biashara MySol kwa upande wa Korogwe. Leo hii sisi kama MySol tuko hapa kijiji cha Mafuleta kwa ajili ya kutoa msaada wetu wa mtambo wa sola ambao tumekuja nao na kampeni ya kumtoa mama gizani. Lengo letu ni kwamba tumegundua kwamba wamama wanapata changamoto nyingi wakati wa kujifungua na wakati wa kupata huduma mbalimbali za kihospitali wakati wa usiku kwa sababu hakuna mwanga. Hivyo tumeona tuna haja ya msingi sana kwa ajili ya kuleta mtambo huu mahala hapa kuhakikisha kwamba huduma ya matibabu inapatikana kuanzia mchana hadi usiku bila kuathiri taratibu zote za kihospitali. Kama ulivyowasikia wananchi walivyosema pale ni kwamba awali mwanzoni kulikuwa hakuna huduma zinazopatikana baada ya saa 9. Huduma ya hapa ilikuwa inapatikana kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Baada ya pale basi huduma zinakuwa zimeisha. Lakini kwa sasa kutokana na kwamba tumeshaleta mtambo, huduma itakuwa inapatikana masaa yote, huduma za dharura na huduma nyingine zitakuwa zinafanyika wakati wote kulingana na kwamba kuna mwanga na wote wanaweza kupata kufanya kazi bila kuathiri shughuli zao za.